Sipendi tukajenge kituo cha maana ya majengo. Naomba tukajenge kituo cha afya kwa maana ya huduma. Tukalete upasuaji pale madaktari bingwa, najua unajua kwa sababu kazi hizi haujazianza leo. Mimi najua Misauzi tutaijenga hapa, lakini natamani sana huduma za kibingwa kwa ngazi ya kituo cha afya zifanyie Nyanguku. Mheshimiwa Mbunge, ukinifanyia haya na wananchi hawa wataendelea kuwa na imani na serikali yao. CCM oye! Kwa leo nisizidishe mzigo sana kwa mbunge, maana unapoongea sana mwisho wa siku atashindwa cha kukupa. Mimi leo naomba kwa niaba ya watu wangu wa Nyanguku maombi matatu, ni Utatu Mtakatifu, na Utatu Mtakatifu ni diwani, ni mbunge na rais, na diwani wenu ameomba maombi mangapi? Matatu. Najua yataenda kutekelezeka.
Hapa tunapozungumza tayari imetoka milioni 500 kwa ajili ya kujenga kituo cha afya. Mimi na Ngole tunaenda kusimamia na kufuatilia na kuhakikisha hicho kituo kinajengwa kwa haraka ili kiwasaidie watu wa Nyanguku na operation zifanyike hapa hapa Nyanguku. Mheshimiwa Ngole, hata kama hatutaanza mabingwa kuja kukaa hapa, lakini angalau tutaweka utaratibu ambao mabingwa wetu kutoka kule hospitali ya rufaa, lakini hata mimi mwenyewe mabingwa wangu kutoka kwenye hospitali yangu pale watakuwa na utaratibu wa kuja angalau kama ni mara moja kwa wiki au ni mara moja kwa wiki mbili au mara moja kwa mwezi. Tutapanga utaratibu na watu wa Nyanguku watibiwe.
Maana wanawake wengi sana sana wanahangaika sana kwenda kuishi kujifungua. Tunataka sasa sisi huku wanawake wa Nyanguku tupate hospitali karibu kujifungua na upasuaji usogee hapa kwetu.
Utaratibu uliopo hapa sisi Nyanguku, huduma ya afya tunao, lakini wale wafanyakazi wa afya wako wachache. Inatakiwa tuongezee wafanyakazi wa afya.